Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo alizotujalia nyingi, miongoni mwa neema ni afya, ni jambo ambalo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunamtakia ziada za rahma Abul Qasim al-Mustafa, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa majina naitwa Ali bin Uthmani Saifi Yusuf mwana wa Ngubege. Naitambulisha jambo hili nikiwa kama mwenyekiti wa Jamiatur Rahma Foundation kupitia harakati zake zote tofauti tofauti ambazo huwa tunaziona kupitia runinga zetu. Lakini pia kadhalika leo tunataka kuweka wazi ama kubainisha kwa ile online TV, Jamiatur Rahma Online TV ndiyo sasa imeanza rasmi kwa siku ya leo, bimashiatillah wa tawfiqihi wa biaunillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi online TV itakuwa imeshaanza kwa siku ya leo, ndio tunaifungua rasmi. Hivyo ikiwa kama mdau wa Jamiatur Rahma, ukiwa kama Muislamu, maanake Muislamu ndio mdau wenyewe. Hivi sasa tumeanza na channel ya YouTube, ingia kule, andika Jamiatur Rahma Foundation, subscribe. Hapo utakuwa una mchango wako. Kile kitendo cha kuingia na kusubscribe, tafsiri yake umeikuza katika asilimia kadhaa kukua kwa hiyo chaneli. Hivyo kutakuwa kuna vipindi, miongoni mwa vipindi itakuwa ni ziara, ni ile matembezi ya madarasa kuangalia. Tunafahamu, tunajua kuwa hali za madarasa ni kuna hali ngumu sana, walimu wanapitia changamoto nyingi sana. Vipi tunawanyanyua hawa walimu? Vipi tunawawezesha wale wanafunzi? Sasa ikiwa kama Jamiatur Rahma Foundation imejitolea katika hilo jambo kupitia online TV, kuwa kila siku ya Jumapili tutakuwa tunazunguka katika moja katika madarasa, lengo kwanza kutambua vile ambavyo watoto wanavyofundishwa, lakini pia kuwapa ile changamoto ama kuwanyanyua, yani kusema bwana, Waislamu wanatujali na sisi, wanatuangalia na sisi. Kile kitendo cha kuangaliwa ama kujaliwa na kuwapa vizawadi zawadi kidogo inamfanya mtoto hata siku nyingine akiambiwa Jamiatur Rahma Foundation wanakuja. Hivyo ni waombe Waislamu wote kwa pamoja tushikamane, tujue hili jambo kuwa ni la Waislamu wote. Kwa ingia katika channel ya YouTube ambayo search kwa Jamiatur Rahma Foundation, subscribe, hii darasa iwe inakujia kwa wakati. Kwenye ushauri pia kadhalika, sisi tunapokea ushauri kwa sababu kullu insani insana, kila mwanadamu ana utu wake. Sasa na sisi tutapitiwa, basi ushauri wako pia kadhalika utakuja kujenga Jamiatur Rahma Foundation kizazi hiki na kizazi ambacho kinachokuja. Hivyo nisiwe mzungumzaji sana, nafikiri tuishie hapo kwa tufahamuni, tutambueni ndugu zenu Waislamu. Tumeanzisha jambo hili kwa nia njema na nia mzuri. Jamiatur Rahma Foundation, lengo si baya, lengo letu kunyanyua jamii ambayo ipate elimu bora, ipate mazingira bora kama wanavyofanya wenza wetu katika taasisi zingine, pia wanavyofanya wenzetu pia kadhalika, tuwapongeze kwa vile ambavyo jitihada zao, na sisi pia kadhalika, huenda tuna utofauti kidogo au huenda tukawiana malengo. Sisi tunasema hivi, Jamiatur Rahma Foundation, tujenge kesho bora pamoja. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.